إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، إخواني في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. يقول الله تبارك وتعالى: من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوفي إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون. Ndugu Waislamu, baada ya kukusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, fadunya darul mamar wal akhiratu darul maqar, dunia ni daraja la kuvukia kuelekea katika maisha ya akhira, na huko ndio mwanadamu ameshafika. Lengo lake, fikra yake, hamu yake, ghamu yake, huzuni yake iwe juu ya akhira. Man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha, kila ambaye anataka uhai wa dunia na pambo lake kupitia juhudi ya dunia yake au ya dini yake. Kuna wengine kupitia dini yao pia wanaitaka eti dunia yao, wakasahau kwamba dini yao makusudio yake arridwanu waljinan, radhi za Allah na janna yake, lakini wakasali ili wasifiwe, wakafanya jambo la kadha wa kadha katika dini ili waajiriwe. Makusudio yao sifa za watu, riaan wa sum'a, kuwaonyesha watu na kutaka wasikike. Hawa watu jaza yao duniani, akhira hawana kitu. Anayetaka uhai wa dunia na pambo lake, nuwaffi ilaihim a'malahum fiha, watu hao tutawakamilishia malipo yao, walipwe hapa hapa duniani. Wahum fiha la yubkhasun, na wao ndani ya dunia hii hawatopunjwa. Ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar, hao ndio ambao akhira hawana zaidi ya moto. Wahabita ma sanau fiha, na huko akhira yale mazuri walioyatenda watayakuta yameporomoka, kwa sababu hawajakusudia radhi za Allah, hawajalenga akhira, bali wao walikusudia vitu vya dunia. Wa batilun ma kanu ya'malun, na yale waliokuwa wameyatenda watayakuta kuwa ni batil, iyadhan billahi min dhalik. Abi Huraira anasema nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, inna awwala nnasi yuqda yawma alqiyamati alayhi, hakika watu wa aina ya mwanzo kuhukumiwa siku ya Kiyama, ataletwa wa kwanza, rajulun ustushhid, ni mtu ambaye kauliwa shahid, kapambana dhidi ya maadui wa Allah, kenda katika vita na jihad, kauliwa shahidan. Fautiya bihi fa'arrafahu ni'amahu fa'arafaha, huyo ataletwa, halafu Allah atamjulisha neema zake, aanze kumhisabia, naye atazikiri, atazitambua, wala hatopinga. Ataambiwa fama amilta fiha, umetenda nini juu ya neema nilizokupa? Nilikupatia afya, nilikupatia uhai, nilikupatia neema kadha wa kadha, ulifanya nini? Atasema qataltu fika hatta stushhid, e Mola wangu, nimepambana kwa ajili yako mpaka nikauliwa shahidi. Ataambiwa kadhabt, umesema uongo. Hakusema uongo juu ya mapambano, kasema uongo kwamba alifanya yale kwa ajili ya Allah. Walakinaka qatalt lian yuqala jari, lakini wewe ulipambana uitwe shujaa. Faqad qil, hayo tayari yashasemwa, na huo ndio uadilifu wa Allah kwamba hatomnyima akhera na dunia, dunia atampa. Hadithi inatuambia faqad qil, na aya imetuambia wahum fiha la yubkhasun, wao duniani hawatopunjwa, walilolitaka watapewa. Thumma amara bih, kisha Allah atatoa amri juu ya mtu huyu, fasuhiba ala wajhihi hata ulqiya fi nnar, ataburutwa kwa uso wake, ataenda kutiwa motoni. Wa rajulun taallama alilma wa allamahu wa qaraa alquran, na mwingine kajifundisha ilmu na akawafunza watu, akaihifadhi Quran, akaisoma vizuri. Fautiya bih, naye ataletwa. Faarafahu ni'amahu faarafaha, Na huyo naye Allah atamjulisha neema zake, atazitambua na kuzikiri, halafu ataambiwa fama amilta fiha, nilikupatia neema wewe, ulifanya vipi juu ya neema hizo? Nilikupa akili nzuri ya kuhifadhi, nilikupa ulimi mzuri wa kusomea Qur'an, nilikupa akili nzuri ya kuibeba ilmu uifikishe. Je, umefanya nini? Atasema ta'allamtu alilma wa 'allamtuhu wa qara'tu fika alquran, Mola wangu nimejifundisha elimu na nikaifunza, na kwa ajili yako nimeihifadhi Qur'ani nikaisoma vizuri. Ataambiwa kadhabt, umesema uongo. Walakinaka ta'allamta alilma liyuqala alim, lakini ulijifundisha ilmu uitwe mwanachuoni. Wa qara'ta alqur'ana liyuqal huwa qari, na uliisoma Qur'ani ukaihifadhi vizuri isemwe fulani qari. Faqad qil, na yashasemwa hayo, si ulisifiwa sifiwa. Thumma umira bih, kisha itatolewa amri juu yake. Fasuhiba ala wajhihi hatta ulqiya fi nnar, na huyo naye ataburutwa kwa uso wake aingizwe motoni. Wa rajulun wasaa Allahu alayhi, na watatu ni mtu ambaye Allah alimpa wasaa wa kimali. Wa a'tahu min asnafi lmali kulli, na akampatia aina za mali mbalimbali. Fautiya bihi fa'arafahu fa'arafaha, na huyo naye ataletwa na Allah atamjulisha neema zake naye atazikiri. Qal, atamwambia fama amilta fiha, ulifanya nini juu ya neema zile? Atasema ma taraktu min sabil tuhibbu an yunfaqa fiha, Mola wangu sijaacha njia yoyote ya kheri ambayo wewe unapenda mali itumike hapo, illa anfaqtu fiha lak, isipokuwa nimeitumia kwa ajili yako tu katika njia zote hizo. Ataambiwa kadhabta, umesema uongo. Walakinaka fa'alta liuqala huwa jawad, lakini ulifanya yale isemwe kwamba yule ama kwa kweli ni karim. Faqad qil, na yashasemwa hayo duniani, ulolitaka nimekupa mja wangu. Thumma umira bih, kisha itatolewa amri juu ya huyu. Fasuhiba ala wajhihi fi nar, ataburutwa kwa uso wake naye akatiwe motoni. Thumma ulqiya fi nar, baada ya kuburuzwa kiusouso katika hali ya udhalilifu ataingizwa motoni. Hadithi ilimfanya Abi Huraira azimie, msimuliaji wa hadithi hii. Kwa mara tatu anazimia tu, hawezi kuisimulia, tofauti na hadithi nyingi, na tunamjua yeye ni katika almukthiruna fi riwayati alkhabar, lakini hii ilimwathiri kwa sababu naye ni alim katika jamii ya Waislamu na ni muhadithun mashhur. Na hadithi ilipomfikia Muawiya, naye akalia mpaka akazimia. Alipozindukana akasema sadaqa Allahu wa rasuluhu, amesema kweli Allah na mtume wake. Allah amesema man kana yuridu alhayata dunya, akaisoma aya hii Muawiya, yeyote ambaye anayetaka uhai wa dunia, wazinataha, na pambo lake, nuwafi ilaihim a'malahum fiha, hao tutawakamilishia matendo yao hapa duniani. Wahum fiha la yubkhasun, na wao duniani hawatopunjwa. Ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar, hawa akhira hawana chengine zaidi ya moto. Wa habita ma sanau fiha, na walioyafanya akhira watayakuta yameporomoka. Wa batilun ma kanu ya'malun, na yatakuwa ni batili yote waliokuwa wakiyatenda. Ndugu yangu Muislamu, riaa haingii katika amali tatu hizo tu. Hayo ni mifano na hizo ni amali kubwa ambazo zilifanywa kwa manufaa ya wengine. Mujahid kataka Uislamu uwe juu uenee, mtoa ilmu alitaka ilmu ya dini ienee, na mtoaji mali tunajua kwamba amefanya yale dhahiri inaonekana, matumbo ya watu kayaondolea njaa na magonjwa ya watu kayaondoa, kwa sababu kasaidia wanyonge na wenye maradhi kwa mali yake, lakini manufaa yamewaendea watu, mbele ya Allah hayajakubalika, wakala hasara. Ikiwa hadha alamalu almutaaddi lighairi qad rud wa udhiba sahibuhu fama baluka bilqasir, ikiwa ni amali ambayo manufaa yanamwendea mwingine na wamefaidika watu, imerejeshwa na mtenda wa amali hiyo kaadhibiwa. Ni kweli watu wamepata chakula, wamekula, wamepona waliopewa mali ile kwa sababu wamepewa wakajitibu, na kule ilmu wameipata wanafunzi na manufaa mbalimbali ya jamii, wao wamekataliwa. Kashulati tudhi'u lilakharina wa tuhriqu nafsaha, wakawa kama mshumaa umewaangazia wengine, lakini wenyewe unajiunguza. Itakuwaje amali ambayo hata watu hawajafaidika na mwenyewe akafanya riaa?
Iwe ni siyam, iwe ni sala, iwe ni nyinginezo, zitarejeshwa na itakuwa ni hasara kubwa. Wama umiru, wala watu hawajaamrishwa, illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin, isipokuwa wamwabudu Allah, wamtakasie dini yake, hunafa, waachane na ushirikina, waachane na riaa, waachane na sum'a, hunafa lillah. Wayuqimu sala, na wasimamishe sala, wayutu zaka, na watoe zaka. Wadhalika dinul qayyima, na hiyo ndiyo dini iliyonyoka, inaanzia ikhlas na tauhid, inaishia katika a'mal, hiyo ndiyo imenyoka. Lakin a'mal duna tauhidi lillah wal ikhlasi lah, haikubaliki, na hiyo ni dini imepinda, sio inayokubalika mbele ya Allah azza wa jal. Na Allah hautaki Uislamu huu iwajan, kauweka uwe dinan qiyaman, millata Ibrahim alhanifiyatu samha, ikhlasun wa tauhid. Na katika hilo ndio mwanadamu atafanikiwa okoke. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia inna Allaha qad harrama ala an-nar man qala la ilaha illa Allah yabtaghi bidhalika wajha, hakika Allah ameuharamisha moto kumuunguza yule ambaye anazitafuta radhi za Allah wakati anaitamka la ilaha illa Allah. Kaisema la ilaha illa Allah hali ya kuwa hakusudii isipokuwa radhi za Allah, ameikusudia dhati yake tu jalla wa ala. Hata kichengine, sio sifa, si kuongezwa mshahara, si kupendwa na watu, si kufunguka mlango wa posa yake kwa sababu kapeleka mahala posa. Sasa khamsu salawat na siyam za Jumatatu na Alhamis na sadakat mbele ya mtarajiwa kwamba atakuwa mkwe baada ya muda mfupi, au manufaa ya kutaka kazi au mengineyo, au sifat na kwamba naye awe ni nyota. Hakusudii yote hayo, anakusudia radhi za Allah peke yake. Amali zake ziko katika msingi wa tauhid. Yule ambaye atakayesema la ilaha illa Allah akiwa anakusudia radhi za Allah peke yake, huyo mtu ni haram kuingia katika moto wa Jahannam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa, si vinginevyo amali zote huwa zimeambatana na nia, na si vingine. Ukweli ni huu tu kwamba kila mtu atapata kile alichonuia. Nia ni kitu kikubwa na ndiyo mbegu. Mbegu ikiwa salama, mti utakuwa mzuri, majani yake mazuri, maua yake mazuri, na hatimaye matunda ndiyo yanayokusudiwa, nayo yatakuwa mazuri. Shajaratun tayyiba asluha thabitun wa far'uha fi samaa. La ilaha illa Allah imetoka moyoni ikaathiri amal, ikasababisha ikhlas. Nia ndiyo mbegu ya amal. Ikiharibika nia, amali imeharibika. Ikitengenea nia, amali imetengenea. Nia ni kwa ajili ya tamyizun baina al-adati wal ibadat, baina ada na ibada, baina josho la janaba la ibada na baina josho la tanadhufin wa tabarrud, kuondoa taka na nongo za mwili au kuleta baridi katika kipindi cha joto. Hili la pili ni la ada na la mwanzo ni ibada. Tamyizun baina al-ibadati wal adat, au baina al-ibadati nafsiha, au baina ibada zenyewe. Anasali mtu salatu dhuhri, idadi ya rakaa zake ni kama al-asr, na zikisaliwa safarini zinafanana katika idadi ya rakaa, lakini nia gani katia? Kama alikurupuka akatoka usingizini akijijua kwamba ni wakati wa al-asri, akaingia katika salatu aljamaa, kumbe yuko katika wakati wa dhuhuri, akitia nia ya al-asri, sala hiyo haijakubalika mbele ya Allah kuwa ni dhuhur, kwa sababu kakosea nia. Uwanja wa kwanza wa nia ni huo, tamyizun baina al-ibadati wal-adat, au tamyizun baina al-ibadati nafsiha. Halafu uwanja wa pili wa nia, na huo ndio mkubwa zaidi, tamyizul maqsudi lah, kumbagua, kumweka mbali unayemkusudia ni nani kwa ibada hii. Je, ni viumbe wasifu wapende au muumba subhanahu wa ta'ala? Wa alayhi madaru qabuli al-amal. Na huu upande wa pili ndio amali kukubaliwa kwake kunazingatiwa zaidi. Anaweza akakosea mja hata asijitambue na miaka ikenda kwamba alikosea siku fulani, lakini uwanja wa riaa balaa lake ni kubwa zaidi, haikubaliki amal, bali badala ya kurejeshwa amal na kunyimwa thawabu, mambo hayaishi hapo, ni adhabu kali. Na tumewaona watu wameingizwa motoni kiuso uso katika hadithi ya Abi Huraira ambayo ilimfanya yeye azimie na Muawiya azimie.
Nasalullah salamata wal afia. Ndugu zangu Waislamu, tumwombeni Allah turuzuku al-ikhlas wa tauhid ala al-kamal, katika hali ya ukamilifu, ili amali zikubalike, asije akenda mja akhira hali ya kuwa amejiona ametanguliza, kumbe hana kitu. Waqadimna ila ma amilu min amal faja'alnahu haba'an manthura, tukazikusudia amali zao kuzielekea, tuziangalie na tushajua hakuna kitu, tukazikuta kuwa ni haba'an manthuran, vumbi lilopeperushwa. Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi anasema amalul murai kalbasala kulluha qushur, amali ya mfanyaji riaa ni kama kitunguu maji, chote ni maganda, tabaka za maganda tu mwanzo hadi mwisho. Hakuna nyama tamu ambayo inakusudiwa ndani ya kitunguu maji, bali ni tabaka za maganda tu. Itakapopekuliwa amali ya murai itakuwa mithili ya kitunguu maji. Ndugu zangu Waislamu, ni maganda ambayo hayakubeba kitu chenye thamani zaidi ndani yake. Kwa ajili hii ndugu zangu, amal msingi wake ni nia, tauhidun wa ikhlas, na msingi wa pili almutaba'atu lirrasul, kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, iwe kama alivyofanya Mtume. Hakuna uzushi, hakuna liloongezwa ndani yake, hakuna kilichoingizwa kinyume na mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Haya ndiyo masharti mawili ya kukubalika amali zote, al-ikhlas walmutabaa, kufanya kwa ajili ya Allah peke yake na kufanya kama alivyofanya Mtume alayhi salatu wassalam. Allahumma innana nas'aluka biasma'ika alhusna wa sifatika alula ya karim ya mannan ya arhamar rahimin ij'alna laka muwahhidin laka mukhlisin wa lirasulika muttabi'in wa 'indaka maqbulin. Allahumma arda 'anna warhamna وارحم بنا واجعلنا هداة مهتدين. ربنا إننا نسألك أن تهدينا وأن تهدي بنا وأن تجعلنا هداة مهتدين. اللهم اجعلنا هداة مهتدين ولا تجعلنا ضالين ولا مضلين. ارزقنا اليقين والثبات على الدين وارزقنا حسن الممات. اللهم إننا نسألك رضوانك وجنانك. اللهم ارحمنا واهد بنا. اللهم إننا نسألك أن ترحم الأمة جمعاء. اللهم اشف مرضى المسلمين وارحم موتاهم ونور عليهم قبورهم. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على خير خلقك محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.